254.
Aya, inakuwaje bro?
Iko fit kabisa.
Kwa majina tukuita nani?
Ah, mimi ni John.
John, angalia kamera basi pale.
Yeah. Yeah.
Wewe ni John.
Yeah.
Unasoma katika shule gani?
Hey, nasomea TAC Thika Town.
Hicho ni chuo gani haswa?
Transafric College.
Unasomea kitu gani?
Nafanya engineering huko shuleni.
Oh, engineering.
Yeah.
Uje mtaani ututengenezee mambo yawe shwari.
Kabisa.
Sasa hapa nataka nikuulize maswali kama mawili matatu nione kama lugha ya Kiswahili umeivia.
Eh.
Ulikuwa unaivia?
Ah, kabisa kabisa.
Secondary ama primary?
Secondary kila mahali.
Kwa hivyo nikikuuliza hapa wewe umekomaa katika lugha ya sawa.
Mimi ni Mkiswahili bora. Yeah.
Hebu rudia hii sentence nyuma yangu. Ndugu wa panga alipanga kwenda kwa panga, akakuta panga akipanga panga kwenda zake.
Ndugu wa paka ni paka. Akapata paka ni paka.
Ndugu wa panga alipanga kwenda kwa panga, akakuta panga akipanga panga kwenda zake.
Ndugu wa paka ni paka akapata paka kwenda zake.
Ndugu wa panga alipanga kwenda kwa panga, akakuta panga akipanga panga kwenda zake.
Ndugu wa panga alipata panga akakwenda panga zake.
Sudi na Sada walikunywa soda ya softa sokoni Sokomoko.
Sudi na soda walikunywa soda ya soko. Eh?
Sudi na Sada walikunywa soda ya softa sokoni Sokomoko.
Sudi na Sada walikunywa soda ya sada sokoni.
Sudi na Sada walikunywa soda ya softa sokoni Sokomoko.
Sudi na Sada walikunywa soda sokoni na boko soko.
Jogoo mwekundu mtundu anakula mkungu wa ndizi.
Jogoo mtudu mkudu.
Jogoo mwekundu mtundu anakula mkungu wa ndizi.
Jogoo mkudu.
Jogoo mwekundu mtundu anakula mkungu wa ndizi.
Jogoo mwekundu mtudu anakula mtudu wa ndizi.
Kama hujui hujui, na ukilazimisha kujua, hapo ndipo utakapojua kuwa usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kama hujui hujui, usipojua utajua usiku wa giza.
Sasa bro, Malindi ni town. Malindi iko kaunti gani?
Mombasa.
Malindi iko kaunti?
Mombasa.
Malindi iko Mombasa.
We.
Malindi iko Mombasa.
Eh.
Kwanza Malindi ni town ama ni county?
Malindi ni town.
Sasa hiyo town ya Malindi iko kaunti gani?
Iko kaunti ya Mombasa.
Umenoa, haiko Mombasa.
Eh.
Haiko Mombasa. Malindi iko kaunti ya Kilifi. Unaona kule Mackenzie alikuwa anazika watu? Hiyo Malindi iko huko, ni kama capital city yao ya hiyo county. Sasa county 005 ni county gani?
Eh,
005 hiyo ni county gani?
Meru.
Ni Meru. Ngoja nikupe leakage. Hiyo county inapatikana Coast. Sasa hiyo county ni gani?
Iko coast. Pwani. Ni pwani.
County 005 ni county ya Lamu. Gavana wa county ya Mombasa kwa saa hii anaitwa nani?
Gavana wa kaunti ya Mombasa. Mudavadi.
Ati Mudavadi. Rudia tena. Gavana wa kaunti ya Mombasa anaitwa nani?
Hiyo.
Gavana wa kaunti ya Mombasa anaitwa Abdul Swamad Sharif Nasir. Abdul Swamad Sharif Nasir.
Abdul Shabash.
Hebu rudia, Abdul Swamad Sharif Nasir.
Albul Shabash Al-Nasid.
Je, mtu akikusalimia chewa utajibu vipi?
Nishachewa.
Nikikusalimia chewa na wewe unafaa kujibu vipi?
Nimechewa.
Ukisalimiwa chewa na wewe unasema chewa. Tena hiyo salamu ni ya wakati wa asubuhi. Je, nikikusalimia asalamu alaykum utajibu vipi?
Alaikum salam.
Alamsiki.
Marhaba.
Alamsiki.
Ma?
Alamsiki.
Binuru.
Alamsiki binuru. Masar her.
Asalheri.
Masar her.
Asalheri.
Ujambo.
Sijambo.
Shikamo.
Marahaba.
Haya, twende kwa methali. Damu ni nzito.
Kuliko maji.
Mchama ago.
Ha?
Mchama ago.
Mchamahago
Mchama ago.
ni chagu changu. Mchana maha. Hiyo. Hiyo
Nitajie magavana wawili wa kike hapa nchini Kenya.
Waiguru.
Susan Kihika, mwingine
Najua huyo mmoja tu.
Gladys Wanga. Nitajie kaunti mbili ambazo zinaanza na leta M.
Mombasa, Mandera. Yeah.
Kabisa. Nitajie mbili zinazoanza na leta I.
Isiolo. Isiri.
Isilini County.
Oh.
Isiolo?
Isiolo. Hakuna ingine.
Ni hiyo. Aya, S, S.
S.
Samburu.
Saburu. Saburu pekee.
Samburu pekee. Aya, nipe kaunti ambazo zimepakana na bahari ya Hindi.
Bahari ya
Nitajie kaunti mbili ambazo zimepakana na bahari ya Hindi. Indian Ocean.
Mombasa, Lamu.
Sawa. Gavana wa kaunti ya Lamu?
S. S.
Jaribu, jaribu.
Nikaa nilimsahau.
Ulikuwa unamjua? Wa hiyo nyakati. Issa Timamy. Issa Timamy, gavana wa kaunti ya Lamu. Kodi namba ya kaunti ya Murang'a ni ngapi?
003.
Rudia.
003.
Kaunti ya Murang'a, kodi namba yake
021.
021.
021.
Kiambu?
014. 014.
Una uhakika?
Kabisa.
Uhakika kivipi? Mombasa?
001.
Nairobi?
007.
00
7.
047.
0
047.
007.
047.
Oh, 047.
Ndio ya mwisho hiyo kaunti 47 hiyo Nairobi sasa ndio hiyo.
Oh.
Gavana wa kaunti ya Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Nairobi. Gavana wa kaunti ya Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Nairobi. Na uko area tu karibu nayo, sasa uko karibu na hiyo Nairobi na ujui
Gavana wa kaunti ya Nairobi ni nikaa namsahau kidogo but namkumbuka tu.
Sakaja.
Oh, Sakaja Johnson.
Johnson Sakaja. Tuendelee ama tusiendelee?
Yeah.
Tuendelee.
Iko sawa
Haya.
for now.
Oh, iko sawa hiyo. Tusiendelee kwa hivyo.
Iko sawa kabisa.
Tukamilishie hapo. Bila shaka nimekuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa,
John.
hebu salimia watu hapo.
Kwaje? Naitwa John, Mswahili mkuu nchini,
Mswahili Mkuu Muhenga.
mhenga wa Hega.
Watamatishie kwa methali moja hapo.
Jifya moja halinjiki chungu.
Kabisa. Na utawashauri nini wanaosoma?
Wanaosoma wajifunze mengi, wawe tu wakifahamu haya mambo yanaendelea kama gavana, waweze tu kufahamu mambo ya humu nchini.
Na siku ya Kiswahili wewe kwa upande wako ulisherehekea kwa namna gani?
Siku ya
Ya Kiswahili duniani.
Siku ya Kiswahili duniani
Ama hujaipata kabisa yani?
sijaipata.
Juzi juzi tu ilikuwa tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Oh, siku ya oh, Sabasaba.
Saba saba. Hiyo saba saba hiyo.
Nilijifunza mengi mengi sana.
Kwa mfano
Kwa mfano nilisoma vitabu aina mbalimbali
kama gani?
kama Kigogo, kitabu kinachotumiwa na wanafunzi pia shuleni.
Kabisa.
Yeah.
Sasa utawaambia nini wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo kama wewe sasa?
Eh,
Na apart kama hiyo kozi yako utawaambia nini?
masomo husaidia sana. Wapende tu kusoma, wapende masomo inasaidia sana. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Na kutokana na uamuzi wa rais kufuta mawaziri waliokuwa mamlakani, unaichukuliaje hiyo hatua?
Hiyo bado sijaizingatia kwa bado hiyo.
Wewe hauna maoni yoyote kuhusiana na swala hilo?
So, for now sina maoni, but next time tukipatana takuwa nimeangalia kwa kina. Yeah.
Kulingana na wewe, unaona uamuzi huo ni mzuri ama ni mbaya? Kwa juujuu tu tueleze, umeona uamuzi wa rais alivyofanya kuwafuta mawaziri, amefanya jambo la heri ama amekosea mahali?
Acha niseme amekosea. Amekosea. Yeah. But
Juu ya nini? Mawaziri hao juu hawa ndio tulikuwa tunaambiwa wanafuja pesa za umma. Saa wakiwa wamefutwa, tunatengeneza baraza lingine la mawaziri. So mambo ya wizi hivi, ufisadi utakuwa umetamatika. Sasa hapo unachukuliaje wewe kwa upande wako?
naichukulia bado ikiwa iko na both positive na negative side, juu pia wakati walipokuwa huko pia labda wengine walikuwa wanasaidia, but pia kufutwa pia ni kuwapatia nafasi viongozi wengine tuone watakavyoendeleza nchi.
Kabisa.
Yeah.
Sasa hali ya masomo inaendelea vipi?
Hali ya masomo ni nzuri, tunajitahidi kabisa.